Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Katoliki Moshi Online TV? Hadi sasa tumefikia mwisho wa ibada ya misa takatifu ya Komunio hapa parokia ya Familia Takatifu Bomang'ombe. Na hapa tumepata bahati ya kupiga story na waliokomunika hii leo. Wao watajitambulisha majina yao, lakini watatuambia ni furaha gani hii leo ambayo wanayo. Habari yako?
Salama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unajisikiaje hii leo kupata komunio ya kwanza?
Najisikia amani na furaha sana kwa sababu leo nilikuwa sitarajii kwamba itafika. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Asante.
Asante. Kwa majina unaitwa nani?
Dorini Bernard Ndamalia.
Na hapa tunaye dada mwingine, naye anaitwa nani?
Elvis Charles.
Leo unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kweli?
Ndiyo, nasikia furaha sana.
Na tumepata bahati pia na mwanadada ambaye leo amesoma somo na pia amekomunika. Yeye anatuambia ni furaha gani ambayo anayo, lakini kwanza atajitambulisha kwa majina yake. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina anakuita nani?
Grace Melkizedek.
Hebu tuambie leo ni furaha gani ambayo unayo kupata komunio ya kwanza?
Ninayo furaha kubwa sana kwa maana nilikuwa nasubiria wakati huu kwa kipindi kirefu na sasa imetimia. Na furaha kubwa sana kupokea komunio ya kwanza.
Mnawaambiaje wazazi wenu?
Naambia waendelee kuimarisha watoto wao kiimani.
Na hapa?
Kwanza tunapenda kuwashukuru sana kwa sababu ingekuwa sio wao kutuonyesha ushirikiano huu tusingekuwa tumefika hapa. Pili, waendelee kuwaimarisha watoto wao wakuwe zaidi kiroho kwa sababu kuna wengine watasoma komunio afu wataacha kipaimara.
Asante. Na tunaye dada hapa, karibu. Unaitwa nani?
Karen.
Karen, leo unajisikiaje kupata komunio ya kwanza?
Vizuri.
Kabisa.
Ndio.
Neno moja kwa wazazi ambao wamekushika mkono hadi leo hii kufikia tamati na kupata komunio hii.
Nasema asante kwa sababu wa kunilipia ada.
Na kwa mapadri unawaambiaje?
Nasema asante kwa kuazimisha misa hii.
Asante sana wote kwa pamoja, hongereni sana.
Asante.
Asante.
Mungu awabariki.
Amin.
Amina, kubarikiwe pia.
Amin. Basi hayo ni maneno machache kutoka kwa wakomunika wa siku hii ya leo kutokea hapa parokia ya Familia Takatifu Bomang'ombe.